Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchi ya Morocco, Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla, ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Raja Casablanca, Raja Athletic Club kutokea katika nchi ya Morocco, ambapo mchezo huu umepangwa kuchezwa siku ya Jumamosi majira ya saa 1 usiku katika dimba la Mkapa, ikiwa ni sheria za CAF zimeweza kupitisha muda huo, kwa sababu Simba waliweza kuomba kucheza mchezo huu majira ya saa 10 jioni, lakini CAF wameweza kuigomea klabu ya soka ya Simba na kuweza kupeleka mchezo huo majira ya saa 1 usiku kama sheria ya CAF inavyotaka michezo yote kwa sasa kuchezwa saa 1 usiku. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona klabu ya soka ya Raja Casablanca waliweza kupata ushindi katika mchezo wao wa kwanza wakiwa nyumbani dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Vipers, ambapo Raja waliweza kushinda bao 5-0. Ndiyo timu ambayo imeanza vizuri katika michuano hii, ukiweka makundi yote basi ndio timu ambayo imeshinda magoli mengi 5-0 katika mchezo wake wa kwanza. Raja Casablanca ifahamike wanakwenda kukutana na Simba ambayo imetoka kupoteza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Horoya kutokea Guinea, ambapo Simba walipoteza kwa bao 1-0. Lakini wenyewe wanakuambia Simba mwendo ni ule ule, kwa Mkapa hatoki mtu. Wamekuja Al Ahly, timu kubwa, wamechapika. Zimekuja timu kama US Alger zimechapika, AS Vita zimekuja zimechapika. Kwa hiyo Simba anakwambia mwendo ni ule ule, na kikosi cha timu ya soka ya Raja Casablanca kitakwenda kuchezea kichapo kunako dimba la Mkapa. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini Simba atakwenda kupata ushindi katika mchezo huu, hebu bonyeza like, alafu nenda eneo la comments ka comment. Kwa upande wako unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Raja Club Athletic ama Raja Casablanca? Miongoni mwa timu ambazo zina mashabiki wengi barani Afrika, basi hutoacha kuitaja Raja Casablanca. Miongoni mwa timu ambazo zinaogopeka Afrika kutokea huko Afrika Magharibi, basi hutoacha kuitaja Raja Club Athletic ama Raja Casablanca. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona mpaka sasa kikosi cha timu ya soka ya Raja Casablanca hakijaweza kuwasili katika nchi ya Tanzania, ambapo kwa upande mwingine hii imeweza kuibua hofu kwa baadhi ya mashabiki wa klabu ya soka ya Simba na viongozi wa klabu ya soka ya Simba, kwa sababu kupitia Simba waliweza kuwauliza klabu ya soka ya Raja Casablanca lini wanakuja nchini Tanzania ili waweze kuandaa maandalizi ya kuwapokea, lakini mpaka sasa Simba hawajajibiwa na klabu ya soka ya Raja Casablanca. Huenda Raja wanataka kuja kwa kushtukiza, kwa sababu ukiangalia zimebakia siku chache kuelekea katika mchezo huu. Sasa Simba wanajiuliza kwa nini mpaka sasa timu hii haija confirm siku ya kuja nchini Tanzania, ama wanataka wa surprise klabu ya soka ya Simba, au kuna nini kinachowafanya mpaka sasa washindwe kutua katika nchi ya Tanzania? Ukiangalia zimesalia siku chache kuelekea katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Raja Casablanca. Kupitia Ahmed Ally ameweza kufunguka maneno mazito kuhusiana na kitendo hiki cha Raja Casablanca kuweza kugoma kuja Tanzania mpaka sasa hivi, na waliweza kuulizwa hakutoa tamko. Ahmed Ally akizungumza na waandishi wa habari kuelekea katika mchezo huu ameweza kusema kwamba waamuzi wa mchezo watakao kwenda kuchezesha mchezo huu wanatokea Kameruni na wataanza kuwasili nchini Tanzania kuanzia siku ya leo. Akasema kuhusu Raja Casablanca tayari wameshawatumia taarifa kuwauliza watafika lini Tanzania, lakini hadi sasa Raja Casablanca hawajasema lini watakuja Tanzania. Kwa hiyo kwa upande mwingine hii imeleta tafaruku kidogo kwa baadhi ya mashabiki wa Simba na kuona kwa nini Raja mpaka sasa hawasemi lini wanakuja, huenda wanataka kutua Tanzania kwa kusurprise ama la. Lakini ukiangalia katika kurasa zao za Instagram na mitandao ya kijamii bado Raja wanafanya mazoezi tu kule nchini kwao Morocco, hawajasema lini wanakuja nchini Tanzania. Nenda eneo la comments ka comment kuhusiana na Raja kutokutoa taarifa za kuja Tanzania, ni mbinu za kimchezo ama nini? Nenda eneo la comments ka comment. Asante, bye bye.